Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Katika siku iliyopita, mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imedungua ndege 18 zisizokuwa na rubani na kukamata makombora matatu ya HIMARS ya wanajeshi wa Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Luteni Jenerali Igor Konashenkov, amewaambia waandishi wa habari Ijumaa. Anasema mifumo ya ulinzi wa anga ilinasa makombora matatu ya mfumo wa roketi za HIMARS kwa siku. Zaidi ya hayo, ndege 18 za anga zisizokuwa na rubani za Kiukraine zilidunguliwa karibu na makazi ya Dvorichnoye katika mkoa wa Kharkov, Golikovo, Chernopopovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Slavnoe, Novoandrevka, Volnikolskoye na Alexandrovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, alisema. Tangu kuanza kwa operation maalum ya kijeshi, ndege 404, helikopta 224, ndege za anga zisizokuwa na rubani 3562, mifumo 414 ya kombora la ndege, mizinga 8392 na magari mengine ya kivita 1072 pamoja na mifumo ya roketi ya uzinduzi na bunduki 4424 pamoja na magari maalum ya kijeshi 991 yameharibiwa kulingana na Konashenkov. Ameongeza pia kuwa vikosi vya Urusi viliangamiza zaidi ya wanajeshi 40 wa Ukraine na jumba la kujiendesha lenyewe la Krab lililoundwa na Poland katika maeneo ya kusini mwa Donetsk na Zaporizhzhia katika siku iliyopita. Nikimnukuu, anasema kwenye mwelekeo wa kusini wa Donetsk na Zaporizhzhia, ndege za uendeshaji, mbinu za silaha za kundi la vita mashariki zilishambulia vitengo vya jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Ugledar, Novomihailovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Lugovoskoe na Shebrebaki katika mkoa wa Zaporizhzhia, msemaji wa wizara alisema. Anasema hasara za Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita zilifikia zaidi ya wafanyakazi 40 wa Ukraine, lori mbili za kubebea mizigo HOZD-30 pamoja na meli ya kujiendesha Krab iliyotengenezwa Poland, jenerali huyo aliongeza. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi viliangamiza zaidi ya wanajeshi 40 wa Ukraine katika eneo la Krab lililoundwa na Poland kwenye maeneo ya kusini mwa Donetsk na Zaporizhzhia katika siku iliyopita wakati wa operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Ijumaa. Anasema katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk na Zaporizhzhia, ndege za uendeshaji, ujanja na silaha za kundi la vita mashariki zilishambulia vitengo vya jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Ugledar, Novomihailovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Lugovoskoe na Shebrebaki katika mkoa wa Zaporizhzhia. Hasara za Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita zilifikia zaidi ya wafanyakazi 40 wa Ukraine, lori mbili za kubebea mizigo HOZD-30 pamoja na mtambo wa Krab iliyotengenezwa Poland. Kumbuka hii ni operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi. Mnamo Februari 21, 2022, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kwamba Moscow ilikuwa inatambua uhuru wa jamhuri za watu Donetsk na Lugansk, na Urusi ikasaini makubaliano juu ya urafiki, ushirikiano na usaidizi wa pande zote na viongozi wao. Moscow ilitambua jamhuri za Donbas kwa mujibu wa katiba za DPR na LPR ndani ya mipaka mikoa Donetsk na Lugansk kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2014. Rais wa Urusi Putin alitangaza mnamo Februari 24, 2022 kwamba kujibu ombi la wakuu wa jamhuri za Donbas la msaada, ameamua kutekeleza operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kwa hiyo Donetsk People's Republic na Lugansk People's Republic zilianzisha operation ya kukomboa maeneo yao chini ya udhibiti wa Kiev. Kuanzia Septemba 23 hadi Septemba 27, 2022, Jamhuri ya Watu Donetsk na Jamhuri ya Watu Lugansk na pia mkoa wa Kherson na mkoa wa Zaporizhzhia wakafanya kura ya maoni ambapo wapiga kura wengi walichagua kujiunga na Urusi. Mnamo Septemba 30, 2022 pia Rais Putin na wakuu wa DPR na LPR na mikoa ya Zaporizhzhia na Kherson walitia saini mikataba ya kuingia kwa Urusi. Baadaye jimbo la Duma na baraza la shirikisho ziliidhinisha sheria ya kuridhia mikataba hii na pia sheria za kikatiba za shirikisho juu ya kupatikana kwa mikoa hiyo minne kwa Urusi. Ni kuambia hivi, hatujamaliza. Nikulete ndani ya bara la Afrika. Nikwambie kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighter na mbunge wa bunge la Afrika Kusini Julius Malema amesema rais wa Urusi Vladimir Putin anakaribishwa Afrika Kusini bila hofu, huku akiahidi kumlinda licha ya hati ya kukamatwa iliyotolewa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC dhidi yake ikidai kuwa anahusika na uhalifu wa kivita ikiwa ni pamoja na kuwahamisha watoto kutoka Ukraine na kuwapeleka Urusi kinyume cha sheria. Licha ya hati hiyo ya kukamatwa kwake iliyotolewa Machi 17, 2023, ambapo nchi 123 wanachama wa mahakama ya ICC ikiwemo Afrika Kusini wanatakiwa kumkamata rais huyo wa Urusi na kumfikisha mjini The Hague. Lakini Putin anatarajiwa kwenda Afrika Kusini kwenye mkutano wa kilele wa nchi zinazounda BRICS, yani Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini mwezi Agasti mwaka huu. Malema amesema Putin anakaribishwa hapa na hakuna atakayemkamata Putin. Ikibidi tutaenda kumpokea airport hadi kwenye mkutano. Atatoa hotuba yake na kumaliza mkutano na tutampeleka airport. Hatuwezi kuambiwa kitu na hawa wanafiki ICC ambao wanawajua uvunjifu halisi wa haki za binadamu, wanawajua wauaji wa dunia hii. Waziri mkuu mstaafu wa Uingereza Tony Blair alikiri kuwa walifanya kosa kuhusu ishu ya Saddam Hussein, hawajahukumiwa hadi leo. George Bush bado yupo, hawajahukumiwa. Obama amemuua Gaddafi na hakuna kilichotokea. Tupo hapa sasa, huku Libya ikiwa imeharibiwa haiwezi kurudi kwenye ubora wake tena. Kisa Marekani, tunajua vizuri NATO wakihusika sehemu, hao ni magaidi. Tunajua Marekani ikisema tunaenda kuleta amani sehemu hiyo, sio sehemu, haiwezi kuwa na amani pale Marekani inapoenda eneo hilo. Hatuhitaji unafiki wa ICC hapa Afrika Kusini. Putin anakaribishwa, tunawajua rafiki zetu, tunajua watu waliotukomboa, waliotusaidia. Silaha ambazo zilikuwa zinatumika wakati wa ukombozi wa Afrika Kusini zilitoka Urusi, Cuba, walitusaidia wanajeshi. Haya ni ya Julius Malema. Maswali yamebaki, je, ni wangapi ndani ya bara la Afrika wanaweza wakasimama kama Julius Malema na kuzungumza hayo? Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa wache nikupeleke katika uwanja wa kivita. Matumizi ya mabomu ya uranium yaliyopungua na Kiev yanaweza kuwadhuru wanajeshi wa Ukraine na nchi za magharibi zinafahamu hilo. Mkuu wa vikosi vya ulinzi wa mionzi, kemikali na biolojia wa Urusi Igor Kirillov amesema Ijumaa. Anasema magharibi yanafahamu vyema matokeo mabaya ambayo matumizi ya mabomu ya uranium iliyopungua yanaweza kuwa nayo, licha ya hatari kwamba matumizi ya silaha hizo zinaweza kuharibu afya ya wanajeshi na raia wa Ukraine. Nchi za NATO hasa Uingereza zimeelezea nia ya kutoka serikali ya Kiev silaha kama hizo, Kirillov alisema. Afisa mkuu wa ulinzi wa Urusi aliashiria hati zinazothibitisha ufahamu wa NATO juu ya hatari zinazohusiana na utumiaji wa zana kama hizo kwa wanajeshi na raia sawa, na vile vile hatari za mazingira. Kirillov alitoa ripoti ya jeshi la Marekani la 1994 kwa Congress ambayo iligundua kuwa hakuna teknolojia iliyopo inaweza kupunguza sumu ya uranium iliyopungua, wakati mchakato wa kuondoa uchafuzi wa maeneo yaliyoathiriwa na DU ni ngumu. Akinukuu ripoti iliyochapishwa na Jumuiya ya Kifalme ya London mnamo 2001, Kirillov pia alisema kuwa saratani ya mapafu ndiyo hatari kubwa zaidi ya saratani inayosababishwa na mionzi kutokana na kufichuliwa na DU. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Vitengo vya upelelezi vya Urusi vimegundua kutumwa kwa silaha zaidi, ikiwa ni pamoja na vipande vilivyotengenezwa na NATO katika maeneo ya Ukraine karibu na Donetsk. Andrei Marochko, luteni kanali mstaafu katika wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk, amesema Ijumaa. Anasema mifumo mbalimbali ya silaha, yaani jinsi ya kukokotwa pamoja na silaha za kujiendesha na za roketi, zimefika karibu na maeneo ya Minikovka, Markovo na Chasov Yar. Hiyo ni mifumo ya usanifu ya Sovieti na NATO, alisema, akimaanisha takwimu za uchunguzi wa Kirusi. Marochko alisema silaha hizo huenda zilitumwa kutoka kwa akiba ya kamandi ya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov aliripoti siku ya Alhamisi kwamba kundi la mapigano la kusini mwa Urusi liliangamiza zaidi ya wanajeshi 250 wa Ukraine katika eneo la Donetsk siku iliyopita. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Vikosi vya Urusi vimepata maendeleo fulani katika mwelekeo wa Avdeyevka, kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema Ijumaa. Anasema uelekeo wa Avdeyevka ni kati ya maeneo ya moto zaidi sasa. Idadi ya vitengo inavyotoka sehemu mbalimbali za Avdeyevka vimepata maendeleo fulani, alisema katika mahojiano na kituo cha television cha Rusia 24. Kulingana na Pushilin, hali haijabadilika katika mwelekeo wa Ugledar na Krasny Liman, ambapo mapigano makali yanaendelea huko Artemovsk inayojulikana kama Bakhmut nchini Ukraine. Alisema kuwa wapiganaji wa Wagner PMC hawaepushi juhudi zozote za kuikomboa Artemovsk. Kumbuka iko kaskazini mwa Donetsk. Avdeyevka ina wakazi karibu 30,000. Wakati wa mzozo kwa Donbas, jiji hilo liligeuzwa kuwa ngome kuu ya kuchukua askari wa Kiukraine, ambapo walipiga Donetsk, Makiyevka, Yasinovataya na mazingira yao kutoka kwenye nafasi hiyo. Kwingineko, mji wa Marinka katika Jamhuri ya Watu Donetsk utakombolewa baada ya sehemu ndogo katika sehemu ya magharibi ya jiji hilo kudhibitiwa, kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin amesema Ijumaa. Anasema kuhusu mwelekeo wa Marinka, mapigano makali yanaendelea. Kuna sehemu ndogo iliyoachwa katika sehemu ya magharibi ya Marinka ili tuweze kusema kwamba Marinka amekombolewa, alisema katika mahojiano na kituo cha television cha Rusia 24. Alisisitiza kuwa adui anaendelea kupinga na kupeleka hifadhi. Marinka, kumbuka, iko magharibi mwa Donetsk. Pushilin alisema hapo awali kwamba wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakitoa upinzani mkali katika mwelekeo huo. Wanajeshi wa Ukraine wamejikita katika makao ya makazi katika vitongoji vya mji huo ambapo majengo yote ya juu yanadhibitiwa na vikosi vya Urusi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Ripoti kuhusu ziara ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika benki ya kulia Dnipro inayodhibitiwa na Kiev katika mkoa wa Kherson zimeunganishwa na dhamira ya Kiev ya kubadili mwelekeo kutoka kwa hali mbaya ya mstari wa mbele na makubaliano mapya ya Urusi na Uchina, anasema Alexandra Malkevich, mshauri wa kaimu mkuu wa mkoa wa Kherson. Mapema siku ya Alhamisi, ofisi ya waandishi wa habari ya Zelensky ilitangaza kwamba rais wa Ukraine alitembelea Kherson, makazi ya Posad Pokrovskoe na kituo cha nguvu cha kikanda. Anasema watu wa Ukraine wana bahati mbaya sana kuwa na rais ambaye maisha yake yote ni ushindi katika nyanja ya habari. Hiyo ni wakati hali kwenye mstari wa mbele ni ngumu kwa vikosi vya jeshi la Ukraine na wakati Urusi na saini makubaliano ya muda mrefu na Uchina. Akifafanua vyema mfumo mpya wa mahusiano ya kimataifa, Zelensky anajaribu kujilazimisha kwenye ajenda kwa safari zake za hatua, Malkevich alisema. Pia aliunganisha safari ya Zelensky na maandalizi ya uwezekano wa kukabiliana na Ukraine. Anasema sitashangaa kama safari ya Zelensky ililenga katika maandalizi ya mauaji mengine ya watu, kwa sababu Kiev inahitaji sana kuchukizwa kwa ripoti yake kwa watoto bandia wa Magharibi. Hali bado zaidi itakuwa kuonyesha mafanikio, hali mbaya zaidi mazingira, kulazimisha nchi za Magharibi kusafirisha silaha mpya zenye hatari zaidi kwa gharama ya vifo vya askari wake. Kiev haijali maisha ya watu, tumekuwa tukiona kwa muda mrefu tayari, alisema. Cha msingi na cha muhimu sasa ni kuombea vita hivi viweze kumalizika, mpango wa China uweze kupita, ili Zelensky akubali kuketi meza moja pamoja na Putin, wayazungumze na wayamalize haya ili amani iendelee kutawala. Kwingineko, mwanzilishi wa PMC Wagner Yevgeny Prigozhin anaamini kuwa kizuizi cha Crimea ni cha juu kwenye orodha ya vipaumbele vya kimkakati vya kijeshi kwa Ukraine. Prigozhin katika mahojiano ya video yaliyopakiwa kwenye channel ya Telegram ya vyombo vyake vya habari siku ya Alhamisi alisema kwamba vikosi vya Ukraine chini ya hali fulani vinaweza kujaribu kusukuma kuelekea Belgorod. Laini ya Svatovo Kremenaya inaweza kuwa shabaha yao ya pili na safu ya tatu ya mapigo ingelenga Artemovsk. Kundi la karibu na Bakhmut liko Seversk, Slaviansk, Kramatorsk, Druzhkovka na Konstantinovka na Chasov Yar. Kazi kuu ya Ukraine ni kuhifadhi mistari hii na kusonga mbele zaidi, Prigozhin aliongeza. Alisisitiza kwamba adui anaweza kujaribu kuzuia vikosi vya Urusi ili kuendesha ukanda wa kilomita 30 hadi 40 kwa mashambulizi katika mwelekeo wa tatu kuelekea Lysychansk, Severodonetsk, Debaltsevo na Lugansk kwa lengo la kukata Lugansk People's Republic na Donetsk People's Republic. Anasema alafu bila shaka wanaweza kujaribu kujenga vikosi huko Dnipro, zamani ilikuwa inaitwa Dnipropetrovsk, kwa mashambulizi kadhaa katika mkoa wa Zaporizhzhia inayolenga Berdyansk, Melitopol na Mariupol, faida yao ya mwisho ikiwa ni kizuizi cha ardhi cha Crimea. Baada ya hapo kuna uwezekano mkubwa watafanya hivyo, jaribu kushughulikia daraja la Crimea na kurudisha hali kwenye mipaka ya 1991, Prigozhin alisema. Lakini nikwambie kwamba udhibiti wa Artemovsk na vikosi vya Kirusi vitawezesha ukombozi wa Avdiivka kutoka ambapo jeshi la Kiukraini linapiga makombora Donetsk, Makeyevka, Yasinovataya na eneo jirani. Mtaalamu wa kijeshi kutoka Lugansk People's Republic, Kanali Vital Kislev alisema Alhamisi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Dogu Perinçek, kiongozi wa chama cha kizalendo Patriotic Party na mgombea urais wa Uturuki kwa tiketi ya chama hicho, ametoa ahadi kwamba ikiwa atashinda uchaguzi huo, nchi hiyo itajitoa kwenye shirika la kijeshi la nchi za magharibi NATO. Uchaguzi wa rais na bunge wa Uturuki umepangwa kufanyika Mei 14 mwaka huu. Katika mahojiano maalum na shirika la habari la Russia la Sputnik, Perinçek amesema sababu ya Uturuki kujiondoa katika NATO ni kwamba shirika hili ni tishio kwa nchi yao. Haya, hii ni mipango ijayo. Lakini wacha tutazame kutoka taifa la China. Wizara ya mashauri ya kigeni ya China imelalamikia vikali safari ya Bettina Stark, waziri wa elimu wa Ujerumani, katika kisiwa cha Taiwan na kusisitiza kuwa inapinga safari rasmi ya waziri huyo katika kisiwa hicho kinachomilikiwa na serikali ya Beijing. Wakati huo huo, ubalozi wa China mjini London umelaani safari ya wabunge kadhaa wa Uingereza katika kisiwa cha Taiwan na kuitaja kuwa ni uingiliaji wa wazi wa masuala ya ndani ya China, jambo ambalo linatuma ujumbe usio sahihi kwa watu wanaotaka kujitenga katika kisiwa hicho. Katika miaka hivi karibuni na hasa baada ya urais wa Donald Trump nchini Marekani na kufuatia ziara ya Nancy Pelosi, spika wa zamani wa Congress ya nchi hiyo, katika kisiwa cha Taiwan mapema Agosti 2022, hali ya wasiwasi imeongezeka katika eneo hilo. Sambamba na kuongezeka mashinikizo ya kisiasa na kijeshi ya Marekani dhidi ya China, ziara ya maafisa wa nchi za magharibi katika kisiwa cha Taiwan zimeongezeka sana. Kwa hakika suala la Taiwan na kuungwa mkono harakati za kujitenga kisiwa hicho imekuwa moja mashinikizo yanayotumiwa na nchi za magharibi, hasa Marekani, dhidi ya serikali ya Beijing. Safari ya hivi karibuni ya viongozi na wawakilishi wa Ujerumani na Uingereza huko Taiwan ni jaribio la nchi za magharibi kuonyesha kuwa zimeunda umoja dhidi ya China. Beijing inakichukulia kisiwa cha Taiwan kwa sehemu muhimu ya ardhi yake na hivyo inapinga vikali hatua yoyote ya kukitenganisha na ardhi mama ya China. Li Ming, mtaalamu wa masuala ya kijeshi katika kisiwa hicho, anasema kuhusu mipango ya nchi za magharibi kwa kisiwa hicho na jibu la China kwamba nchi za magharibi kwa kutoa mashinikizo ya kisiasa na kiusalama kuhusiana na Taiwan zinatarajia China kutoa majibu mawili. La kwanza ni kuzingira na kuishinikiza kijeshi Taiwan, na la pili ni kwa nchi hiyo kuanzisha mashambulio ya kijeshi ya pande zote dhidi ya kisiwa hicho. Kwa mtazamo wa nchi hizo, iwapo China itaamua kufuata njia ya kwanza, itakabiliwa na matokeo yale yale ya kimataifa sawa na ya kukishambulia moja kwa moja, na hilo ndio lengo la Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.